Ndugu zangu nyote mnaomwabudu Mungu aliyetuumba, mimi ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda, Mbozi, Songwe. Ninyi ni ndugu zangu nyote, hata kama mpo Zambia, ninyi ni ndugu zangu. Hata kama mpo Malawi, mimi ni ndugu yenu. Hata kama mpo Tanzania hii, mimi ni ndugu yenu. Hata kama mpo Kenya, mimi ni ndugu yenu. Msinichukie. Mimi ni ndugu yenu, msinichukie. Kama munanichukia kwa sababu ya kinywa changu kinapoyatamka maneno haya msiyoyataka kwamba yatamkwe, munaponichukia, hey, ni wafu, ni wauaji, hamna uzima wa milele. Msome ninyi wote, msome waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 15. Mwandishi Yohana anasema kila mchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Ninyi nyote munaonichukia hamuna uzima wa milele. Munaonichukia hamuna uzima wa milele, ila muwe munaniombea. Kama hamuniombei, hey, hamulifanyi alilosema Yesu kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Mimi kama nawauzi, niombeeni. Kama hamtaniombea, basi hamulifanyi hilo neno alilotamka Yesu. Nimefundisha mpaka sasa, naendelea kufundisha, nisikilize. Nimesema uwaye yote unayemwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, ujue upendo wa kumpenda Yesu hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Upendo wa kumpenda Yesu nimefundisha kwamba ujue ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya hayo yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Maneno yote hayo ni maneno ya Yesu. Maneno ya Yesu kama alivyosema katika ile Mathayo sura ya 7 mstari wa 26. Yesu anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Maneno anayoyasema Yesu anayasema hayo hayo yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya lake alilolifanya yeye pale msalabani, kuanzia Mathayo hadi Ufunuo. Huo ni utaratibu mpya aliofanya Yesu pale msalabani. Hayo ndo maneno ya Yesu. Hayo hayo maneno ndo amri zake Yesu, kama unavyosoma ile Yohana sura ya 14 na mstari wa 21. Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, kuzishika ni kuyafanya, na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Hayo hayo maneno ndo amri za Yesu. Hayo hayo maneno ndo sauti ya Yesu mwana wa Mungu, kama anavyosema katika ile Yohana sura ya 5 na mstari wa 25. Yesu anasema amini, amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo. Hapo Yesu anajisema yeye kama saa iliyokuja na saa iliyopo. Anasema wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikia watakuwa hai. Ni maneno hayo hayo ndio sauti. Kuyafanya ndio kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Hayo hayo maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni unabii Wake Yesu aliye kitabu. Kama unasoma Ufunuo 22 na ule mstari wa 18, mwandishi Yohana anasema, namshuhudia kila mtu maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anamsema Yesu ndo kitabu. Mtu akiyaongeza na Mungu atamuongezea mapigo. Kuyaongeza ni kuyafanya yasiyoandikwa katika vyo vitabu vya Agano Jipya. Kuyaongeza, nataka nirudie hapo uelewe. Kuyaongeza ni kule kuyafanya yasiyoandikwa katika vyo vitabu vya Agano Jipya, ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuto kuyafanya yote, ndo unasoma ule mstari wa 19, Ufunuo hiyo hiyo 22 mstari wa 19. Mwandishi Yohana anasema, na mtu yeyote akiondoa lolote, kuondoa ni kutokulifanya, akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu. Umenipata hapo? Naomba unisikilize. Kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuto kulifanya lolote lililoandikwa katika kitabu chochote cha utaratibu mpya, kuto kulifanya ni kuliondoa na Mungu kukuondolea uzima. Naomba uende pamoja nami, nisikilize. Hey, Yesu ile Mathayo sura ya 5 mistari mitatu ule wa 17 na wa 18 na wa 19. Yesu alisema, msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa sababu mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja au nukuta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Mtu atakaye vunja amri moja katika amri hizi ndogo, naye atakuwa mdogo katika ufalume wa mbinguni, bali yeye azitendaye huyo atakuwa mkuu katika ufalume wa mbinguni. Yesu ndo alikuja kutimiliza unabii wa Amosi. Mpaka sasa unabii wa Amosi unaendelea tangu Yesu alipokuwa amekuja katika mwili. Maana Amosi alitabiri kabla ya Yesu kuja katika mwili kulifanya agano jipya pale msalabani. Ndio Mungu alisema, nitaleta njaa katika nchi, sio njaa ya kukosa chakula au kiu ya kukosa maji, bali kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Wakati huu unabii wa Amosi umetimia, watu wake wamezimia nchi yote toka bahari hadi bahari. Watu wa Mungu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyasikia ni kuyafanya, kuto kuyafanya sio kuyasikia. Nchi yote pamoja na wewe unayenisikia, kama uyafanyi yote maneno ya Yesu, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia. Umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Nikwambie kiongozi na muongo, unisikilize. Muongo na kiongozi utumikiwaye, nisikilize. Muongo Siku uliosema uongo, ulisema uongo isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, uliongezewa mapigo siku hiyo hiyo. Hiyo hiyo siku hukusema kweli kama ilivyoandikwa kitabu cha Agano Jipya wa Efeso 4:25. Hukusema kweli, ulikuwa umeiondoa. Na Mungu alikuondolea sehemu yako katika mti wa uzima siku hiyo hiyo. Hapo ulipo ni mfu. Hiyo siku ndo ulikuwa umevunja amri. Amri ya Yesu ni maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hizo ndo amri za Yesu. Sasa wewe ulisema uongo isivyoandikwa, ukaongezewa mapigo. Hukusema kweli, ukaiondoa. Uliondolewa uzima. Ulivunja amri moja katika amri za Yesu. Ulipo ambapo hukusema kweli, ulivunja hiyo amri. Ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Nije kwako kiongozi utumikiwae. Kiongozi unayetumikiwa hutumiki, kwani mtumwa hatumikiwi. Unatumikiwa isivyoandikwa, unalimiwa mashamba yako isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Umeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Sio mtumwa kama ilivyoandikwa katika hiyo Mathayo sura ya 20 na ule mstari wa 27. Yesu anasema anayetaka kwa wa kwanza kwenu awe mtumwa. Hiyo ni amri. Kwa kuwa wewe sio mtumwa, umeivunja hiyo amri. Ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Umeivunja amri kwa kuwa wewe sio mtumwa. Mtumwa hatumikiwi. Wewe ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Mungu akusaidie sana. Nisikilize. Hapo ulipo umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Bwana ni Yesu. Kuyafanya maneno ya Yesu ni kuyasikia. Mungu akusaidie uende pamoja nami. Hapo ulipo ni mdogo katika ufalme wa mbinguni. Tena hapo ulipo upo nje ya mji mtakatifu. Habari za mji mtakatifu nimefundisha huko katika vipindi vyangu, kama utanipata nifuate, nisikilize. Nimevirusha mtandaoni, nisikilize. Ujue kanisa ni nini. Nimefundisha kwamba kanisa, je, dhehebu lako sio kanisa? Ni dhehebu, dini yako sio kanisa. Ni dini. Kanisa liko moja tu. Kanisa liko moja tu. Nao ni mwili wa Kristo. Hilo kanisa. Nimefundisha kwamba wewe kazi inayokupasa kuifanya, nisikilize we. Kazi inayokupasa kuifanya iko moja tu. Kazi ya Mungu iko moja tu, kama yeye Mungu ni mmoja. Na kazi inayokupasa kuifanya wewe ipo moja tu ya kuifanya, nayo ni hii, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yasiyoandikwa, ebu nitoboe tu nikuambie, kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza na kuongezewa mapigo. Kuto ya Agano la Kale unaambiwa toa, mtolee Mungu fungu la 10. Hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Umeyaongeza. Unapotoa fungu la 10 unadhani unampa ni Mungu, umeyaongeza, umeongezewa mapigo. Kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa. Hey, umeivunja amri moja. Kama huwapi watu vitu, kwani hayo yameandikwa katika kitabu cha Agano Jipya. Ilu Injili ya Luka 6:38a. Yesu anasema wapeni watu vitu. Yesu hajasema mpeni Mungu fungu la 10. Kama unatoa fungu la 10 nadhani unampa ni Mungu, umeyaongeza kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, umeongezewa mapigo bila kujua. Kama huwapi watu vitu, umeliondoa.
Hulifanyi. Umezimia kwa kiu ya kuto kuyasikia maneno ya Bwana. Nchi nzima, nchi nzima, watu wanawake na wanaume wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Maneno gani ya Bwana? Bwana ni nani? Ni Yesu. Maneno gani? Maneno ya Yesu yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Kuto kuyafanya yote ni kuto. Nashukuru kama umeelewa, umejijua jinsi ulivyozimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Nimefundisha kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia. Huko ndo kuzimia, umezimia. Sio wewe peke yako, ni nchi yote. Kusema wanawali wazuri na wavulana wazuri ni kusema wanawake na wanaume, nchi nzima, nchi yote watu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Kuyafanya ndo kuyasikia, hawayafanyi, wamezimia. Pamoja na wewe unayenisikiliza, kwa kuwa huyafanyi yote, huyasikii, umezimia. Unabii wa Mosi ulishatimia, alitimiliza Yesu. Yesu alikuja kutimiliza manabii, aliyafanya haya Yesu kuja yaliyotabiriwa kabla ya kuja yeye kuja katika mwili, kulifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Labda hujaelewa kwamba Yesu ndiye aliyelifanya agano jipya na kulifanya hilo la kwanza kuwa kuukuu. Hii unaweza ukasoma Waebrania sura ya 8 na mstari wa 13. Kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Haya magano mawili hayachanganywi, hayachanganywi. Kufanya ya agano la kale na kufanya ya agano jipya hayachanganywi. Ndio unapofanya ya agano la kale umeongezewa mapigo bila kujijua. Ndio unapofanya ya agano jipya nusu, huyafanyi yote, umeondolewa uzima, ni mfu. Mungu akusaidie. Achana, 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 achana. Hata kama ni cheo, bora usiwe na cheo, ila uwe hai. Maana wengi vyeo vimewatenga na upendo wa Kristo. Hawaujui upendo wa Kristo kwamba ni kuyafanya yote maneno yake Yesu. Huo kwamba ndo upendo. Anasema mimi nampenda Yesu, nampenda. Uongo mtupu. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 4 na wa 5. Yohana mwandishi anasema yeye asemaye kwamba namjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Bali yeye alishikaye neno, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Na katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Achana na kusema nipo ndani ya Yesu wakati huyafanyi maneno yake yote, ambayo hizo ndo amri zake Yesu. Acha na kusema nimeokolewa. Hujaokolewa, umeondolewa uzima, ni mfu. Usiseme wokovu wa mdomoni. Huo ni wokovu wa mdomoni, kusema nimeokoka, nimeokoka, huku huyafanyi yote maneno ya Yesu. Yesu ndo Mwokozi. Nani kakuokoa? Wakati huyafanyi maneno yake yote, ila wakati huyafanyi yote umeondolewa. Hujaokolewa, umeondolewa uzima, ni mfu bila kujijua. Ni mfu hapo ulipo, umezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana Yesu. Mungu akusaidie we. Mungu akusaidie. Achana na cheo ulichopewa na wanadamu, ambacho kesho na kesho kutwa unaondolewa, anapatiwa mwingine. Hicho cheo kiache. Cheo kikubwa ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, sio kufanya na mengine, sio kufanya na ya Agano la Kale. Achana, achana. Huko ndio kuyaongeza. Umeongezewa mapigo bila kujijua. Huyafanyi yote, umeondolewa uzima, ni mfu. Unasema hujaokolewa, umeondolewa. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Hii ni bahati yako.
Wakati unayasikia haya yanenwayo katika kinywa changu. Ni huruma, ni mwokozi wa wenye mwili wote. Kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, na kama hutatubu na kuanza kutumika, kwani umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Umeyajua hayo. Basi kama hutatubu utaendelea kutumikiwa. Kama hutatubu na kuanza kutumika, hapo nimesema siku ya hukumu watu wa Ninawi watasimama na kukuhukumu kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona anayekitumia kinywa changu hiki. Haya, kama hujajua yalipoandikwa, yameandikwa Injili ya Luka Injili ya Mathayo sura ya 12 uanzie ule mstari wa 38 hadi 41. Mafarisayo, baadhi ya Mafarisayo wakamwambia Yesu wakasema, Rabi, twataka kuona ishara kwako. Yesu akawaambia, kizazi kibaya na cha zinaa chatafuta ishara, wala hakitapewa ishara ila ishara ya nabii Yona. Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku 3 mchana na usiku katika tumbo la samaki, tumbo la nyangumi, vivyo hivyo mwana wa Adamu atakuwa siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi. Watu wa Ninawi siku ya hukumu watasimama na kuwahukumu watu wa Ninawi, watawahukumu watu wa kizazi hiki kuwa wamekosa, kwa sababu wao walitubu kwa mahubiri ya Yona, na hapa yupo aliye mkuu kuliko Yona. Yesu alikuwa akijisema yeye. Yesu alikuwa akijisema yeye kama ni mhubiri mkuu kuliko Yona. Na hapa ninakwambia kwamba huyu anayekitumia kinywa changu ni mkuu kuliko Yona. Kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuanza kutumika, siku ya hukumu watu wa Ninawi watakuhukumu kuwa umekosa. Kama hutatubu na kuacha kutumikiwa, kama hutatubu na kuanza kutumika, kwa sababu umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu akusaidie. Nisikilize, nisikilize. Mimi ni ndugu yako, ni ndugu yako kama nilivyokuambia, ni ndugu yako. Imempendeza Mungu kutumia kinywa changu, maana ni mwokozi wa ulimwengu wote. Anataka watu wake waokolewe, waujue wokovu, wasiutaje wokovu mdomoni tu. Huku wako mbali, huku ni wafu, huku wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Umezimia, nakwambia, umezimia, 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 umezimia dunia nzima, toka bahari hadi bahari, watu wa Mungu wamezimia kwa kiu ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana, kuyafanya. Kuyafanya ndo kuyasikia, kuto kuyafanya ni kuto kuyasikia maneno ya Bwana Yesu, kuyafanya. We achana, we achana, achana, achana. Ni mwokozi wako unayenisikia, ni mwokozi wako. Alikuumba, alitaka uishi chini ya mbingu, unaishi, unaziishi siku zake alizozifanya hapo mwanzo alipotenganisha nuru na giza. We, ebu yasikie maneno, yafanye yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, usifanye na mengine, achana. Usiyafanye na mengine yasiyoandikwa, achana, achana. Hiyo ni bahati yako, wakati bado hujaondoka, hujazikwa, siku yako ya kuzikwa kaburini haijawadia. Umeyasikia haya, okolewa, okoka. Usiuseme wokovu wa mdomoni, hautakusaidia. Usiseme wokovu kwa sababu wewe una cheo, ni kiongozi mkubwa unayeheshimika kwa cheo. Hiyo ni heshima ya wanadamu. Tena hicho cheo umepewa na wanadamu, sio na Mungu. Si bora nisiwe na cheo, ila niwe na uzima wa milele. Nisikie sauti ya mwana wa Mungu nisipokuwa na cheo chochote. Nisikie sauti ya mwana wa Mungu niwe hai, kuliko kuwa na cheo na kuwa mfu pamoja na cheo chako.
Kuliko kuwa na cheo hicho cha mwili umepewa na wanadamu. We, heshima hizo ni za muda, lakini heshima kama unayofanya yote maneno imeandikwa katika Isaya. We jamani, napenda Mungu atumie kinywa changu kadiri anavyotaka. Yesu Mungu alisema hii njia kuu. Sisi usafiri wetu wa Agano Jipya tunasafiri kwa kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Hatusafiri kama Waisraeli walivyokuwa wanasafiri kwenda Kanaani kwa miguu ya nyama. Ndipo Isaya alikuwa ametabiri ile Isaya 38 na ule ile Isaya niache hapo, ngoja kwanza niendeleze, nitakwambia. Iliandikwa kwamba na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Haleluya! Nashukuru, nashukuru, nashukuru kama umenipata. Nashukuru, nashukuru kama umenipata. Hicho kitabu cha Isaya nitakukumbusha, nitakwambia. Nataka nimshukuru Mungu. Kwanza nitaje namba ya simu 0753 96 91 99. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Niende kumshukuru Mungu aliyetuumba. Asante Muumba wangu. Asante Mwokozi wangu. Asante mchungaji wangu mwema ambaye hutaniacha kamwe. Nami nafurahia kutoachwa na wewe, kuendelea kwa pamoja nawe siku zote za maisha yangu, maana siku zangu za kuziishi zimehesabika na wewe. Asante kwa tarehe mpya hii ya siku ya leo ambayo sijawahi fika, lakini umeruhusu nifikie. Asante kwa kukitumia kinywa changu kama ulivyotaka Mungu. Huna mpinzani, nani angelipinga kinywa changu usikitumie? Sante Baba yangu, wewe ndiwe ulinifanya niweze kutamka kama vile Musa alivyo kwa Kigoma siende kwa Farao kwa kutokuwa msemaji. Ulisema mimi sio mimi, nawafanya wengine kuwa mabubu Musa. Nami nakushukuru kwa sababu unanena kwa wakati wako na nyakati ni za kwako. Asante Yesu, nakushukuru. Asante Mungu, tafakarisha watu wako kama unavyotaka. Kila mmoja mmoja, Mungu onekana katikati ya maisha yake ya rohoni, asikojua mtu mwingine bali wewe Mungu uliye roho. Asante Baba yangu, shukurani zangu ni fupi zinapelea kwa matendo yako makubwa uyatendayo chini ya jua. Asante mwema, ni mwema, ni mwema tena unayo mema ya kutupatia Yehova tukishaomba. Na asante, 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 asante. Ni machache, sijui kuomba hata kushukuru sijui, kwa kuwa wewe mwandaro mtakatifu anayetuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa katika damu yako Kristo nashukuru, amen. Oh, haleluya.